Sema shikamoo ba mdogo.
Mimi sikujui.
Anko wako akija mwambie ba mdogo alikuja. Haya, shika, nimekuletea matunda.
Asante.
Haya, bye.
Hivi blaza Chite, kwa nini usingemwambia Zungu ukweli? Yaani unaacha damu yetu inatapatapa, ingalia kuwa ndugu si tupo. Yaani kwa hili siwezi kulifumbia macho. Zungu, nikirudi tena hapa utanisamehe.
Basi acha mwanangu mimi nikamwaibi.
Basi sawa. Aha, alafu vipi sasa kuhusiana na ule mchakato tulioongea?
Mchakato gani tena ndugu yangu?
Ah, Zungu. Si ule unaohusu kuoa wewe?
Ndugu yangu ausahau tu. Vipi sasa ushapata wewe mke mwenyewe?
Sasa Zungu, wewe unadhani mimi na mbambamba? Mimi sina dogo mzee. Yaani mimi nikiliamua kulifanya jambo langu, alafu sasa ni jambo lenyewe nikilikuta lina umuhimu fulani. Ah, mimi nishamaliza kila kitu, bado kuwakutanisha tu.
Basi sawa. Wewe ukiwa tayari utanikutanisha naye.
Nadhani jioni nitawakutanisha. Sio umenisoma hapa. Jioni tumalize hili jambo.
Hilo halina shida, limeisha ndugu yangu.
Nikisema nilaumu takufuru, na hili nalo litapita. Msalaba niliobeba ni zaidi ya umri wangu.
Nimemkumbuka mama. Mama alikuwa ananiletea matunda, ala anko ananileteaje. Afu ba mdogo ameniletea matunda. Anko akirudi nitamwambia ba mdogo kaniletea matunda.
Pole sana rafiki yangu kwa kufiwa na mume wako.
Nimeshapoa shoga yangu. Ila sidhani kama nitakujaga kumsahau. Maana hata akilini mwangu hawezi kunitoka.
Ila usijali. Ipo siku utamsahau.
Sawa.
Mimi mwenyewe nina la kwangu hapa.
Lipi tena?
Chite ameniambia kuwa kuna mtu anataka kunioa.
Shoga yangu hiyo bahati.
Naelewa ni bahati. Ila ngoja nisikilizie kwanza.
Haya, ila bahati shoga yangu usiichezee.
Sawa.
Haya, poa shoga yangu.
Poa, baadaye.
Poa poa, mimi nipo.
Nikisema nilaumu takufuru, na hili nalo litapita. Msalaba niliobeba Ni zaidi ya umri wangu.
Ah, Feti.
Hmm.
Vipi rafiki?
Safi.
Safi, mambo yanaenda.
Niko poa, sijui wewe.
Wapi tena huko?
Ah, nafika hapo mbele.
Kuwa makini. Wewe sasa hivi unaenda kuwa mke ujue. Sasa ule mpango mimi naona leo jioni ndo nakuja kukuchukua sasa nikupeleke kwa mshikaji.
Ndio moja kwa moja unaenda kumuona kwanza huyo mtu.
Ukamuone. Yaani wewe nenda katenge mabegi yako yaweke stand by. Ukiona nimeingia pale, ina maana nakuchukua hata kama una mzigo wa toyo, wewe niambie kabisa mimi nichukue toyo nije nipakize kila kitu cha kwako. Unaingia mjengoni. Wewe ndo maza mjengo sasa. Unanielewa vizuri?
Sawa, hamna shida.
Ila sasa sio kaniangusha Fatuma.
Ah, usijali.
Sawa. Maana wanawake nyinyi mamchelewe kubadilika, mpo kama vinyonga.
Hamna, usijali.
Basi baridi.
Haya.
Anko, leo baba mdogo ameniletea matunda.
Ba mdogo? Ba mdogo wako ni nani wewe?
Alikuja leo nyumbani.
Wewe nikakwambia kupokea pokea vitu.
Kwani ni vibaya? Samehe anko.
Nitakuchapa.
Sirudii tena anko.
Ah, twende ndani.
Nikisema nilaumu takufuru, na hili nalo litapita. Msalaba niliobeba ni zaidi ya umri wangu.
Chuga.
Naam bro.
Leo jioni nitatoka hapa. Nitaelekea kwa Zungu. Kuna mwanamke nimempata, kwa hiyo nampelekea Zungu kwa ajili ya kumlea Beyonce. Hii nadhani moyo wangu utakuwa na amani kidogo.
Unampeleka nani wewe?
Kuna mwanamke mmoja nafahamiana naye. Huyo ndo nakusudia kumpeleka.
Ni sawa, lakini angalia, isije ikawa unampeleka ibilisi kule, maana wanawake hawaaminiki.
Kwa yule na imani hawezi kuniangusha kwa sababu namfahamu kidogo. Na alafu nikwambie kitu Chuga. Unajua wanakwambia bora nusu shari kuliko shari kamili. Hii kidogo italeta maana na unafuu kidogo kwa mtoto kuliko kukosa kabisa. Na ikitokea akatusumbua huko mbele, basi tutajua tunafanyaje.
Sawa. Afu kwa nini usingemwambia Zungu ukweli?
Nikwambie kitu Chuga.
Kwanza mimi nahisi muda haujafika. Na ukifika basi atajua kila kitu kinachoendelea. Kwa sababu wahenga wanachosema, ukitaka kuyakoga maji basi kayaandae kwanza.
Sawa ndugu yangu, mimi sikupingi kwa hiyo. Kama wewe umeona ulichoamua ni sahihi, mimi siwezi kukupinga.
Basi fresh. Mimi sasa sijisikii kula chochote. Ila kama utaenda barabarani nichukulie tu hata vitu vidogo vidogo vya kutafuna itakuwa imeisha.
Sawa, hilo limeisha.
Chite ananiletea mke. Alafu nikiangalia maisha yangu yenyewe ni hohe hahe, pangu pakavu. Sasa nitawezaje kumlea mtoto huku tena anakuja tena mke? Mbona kama anajiingiza kwenye majukumu mazito? Sijui hata nifanyeje. Lakini pia unajua mtoto anahitaji malezi ya mwanamke. Ngoja nione. Maana pia nisipompa malezi ya mwanamke itakuwa kama namkatili. Mungu nisaidie.
Zungu, mimi nadhani kama tulivyokubaliana, yule dada niliyokuambia nitakuletea ni huyu hapa. Usiniangushe. Nadhani nitakuwa niko sahihi sana. Dafeti, hii ndio sehemu ambayo nilikwambia nitakuleta. Na huyu hapa ndio mumeo kwa sasa. Sio, umenielewa? Kama nilivyokuelekeza, utakuwa hapa na kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa kaka, mbona umemleta usiku?
Zungu, wewe unafikiri sisi tutapata muda gani tena wa kulifanya jambo hili? Wewe mwenyewe unajua wazi kabisa mchana wote tuko katika pilika pilika. Na saizi ndo muda tunaopata. Alafu kingine usichokifahamu Zungu, mchuzi wa mbwa unanyweka bado wa moto. Ukipoa ushakuwa unaingia nagisi tena. Alafu nikwambie kitu. Mimi najua unachokiwaza. Hilo usijali. Tuko pamoja bega kwa bega mimi na wewe. Kwa sababu mimi ndo nimelianzisha na ndo nitalisongesha. Unaelewa baba?
Basi sawa, hamna shida.
Poa. Feti. Kama hivyo sasa. Usiniangushe, sawa?
Yaani mtu kaletwa leo leo na leo leo nizoeane naye. Mbona mtihani?